Kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, hivi ndivyo ambavyo kosi la wananchi mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania bara wanavyowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, kwa namna ambavyo wanarejea kutokea kule nchini Nigeria baada ya kile ambacho wamekipata baada ya ushindi wa goli 2-0, ushindi ambao ni hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Na sasa rasmi baada ya kile ambacho wamekipata, wanaangalia mazingira namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza nafasi nzuri ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Nusu fainali na kwenda kwa namna gani? Bado mchezo wa marejeano, mchezo ambao utachezwa Dar es Salaam siku ya tarehe 30 ya mwezi huu wa Aprili mwaka 2023. Kama ambavyo nimekujuza kwamba kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kinawasili. Huyu aliyeko mbele ni Zawadi Mauya akifuatiwa na mpachika mabao wa kikosi hicho Fiston Kalala Mayele, kama ambavyo namshuhudia hapo mwamba Fiston Mayele baada ya kile ambacho amekifanya kule Nigeria akiungana na mashabiki kadhaa wa kikosi hicho. Mpachika mabao na mtoa asisti Bakari Nondo Mwamnyeto, kama ambavyo nashuhudia hivyo akiwa wanasili baada ya kile ambacho kipatikana. Wanasemaje Mayele baada ya kile ambacho amekipata? Tusikie pengine Fiston Mayele anazungumza nini baada ya kile ambacho kimetokea. Fiston Kalala Mayele, pengine kipi chochote cha ziada?
Yaani mnataka nikate hela? Wamekataa leo. Ongea, ongea tena.
Safari hii ni zamu ya mtukutu Bernard Morrison BM3, naye pia kama ambavyo namshuhudia hivyo akiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, yeye pamoja na winga machachari wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans Jesus Ducapel Moloko wakiwa wanawasili hapa wao kwa pamoja kama ambavyo unashuhudia hivyo. Jamani jamani, nimerudi jamani. Bernard Morrison huyo kama ambavyo unamshuhudia na yeye pia kwa namna moja ama nyingine, na yeye pengine ana chochote cha kuzungumza Bernard Morrison labda baada ya kile ambacho kimetokea. Jamani,
I have nothing to say, please, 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 please. Oh, no, no, no. We are just happy. We are just happy that we won. Just that.
shuhudia, unaendelea kutazama namna ambavyo kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kinawasili. Huyu ni Kibwana Ali Shomari, yeye na ndugu yake wa karibu sana Big Brain Defender BBD Dickson Job, kama ambavyo unashuhudia hivyo vibwana wawili wadogo wa Dar es Salaam Young Africans wote walikuwepo kwenye kikosi cha Young Africa kilichoshiriki kwenye mchezo uliopita, lakini anayefuatia huku ni TK Master Tuisila Kisinda, mfukuza upepo wa kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na yeye akiwa anawasili alishiriki pia kwenye nafasi kadhaa akitokea bench, alikuwepo kwenye kikosi cha Young Africa ambacho kimeshinda magoli 2-0 dhidi ya Rivers United, hivyo kwa namna moja ama nyingine baada ya kile ambacho kimetokea mwana akiwa anaendelea kutoka wakati huu sasa ni Daktari Alida Aucho, na yeye pia Mganda huyu anayekipiga katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans wanamuita daktari. Wakati huyu ni kocha wa viungo pamoja na kocha wa walinda milango Milton Nenov, raia wa Brazil, na yeye pia wakiwa wanawasili hapa, mmoja ya watu wanaoheshimika sana kwenye kikosi cha Young Africa baada ya kuanoa walinda milango akiwemo Djigui Diarra, Metacha Boniface Mnata ambaye kwa sasa pia miongoni mwa himili kwelikweli kwenye kikosi hicho cha Young Africa, mlinda mlango huyo ambaye yupo kwa mkopo kwa jumla ya miezi 6 ya mkataba wake wa mkopo kutokea pale kwenye kikosi cha Singida. Na kama alivyomzungumza naye pia ndo huyo unamuona Metacha Boniface Mnata, lakini akiwa ameambatana na staffs wa utawala wa kikosi hicho cha Young Africa, kwa maana ya kwamba yuko pale makamu wa rais Arafati Haji pamoja na msemaji Ali Shabani Kamwe, Ibra Baka na yeye pia kama ambavyo namshuhudia vile. Wakati nyuma kule yupo Mamadou Doumbia pamoja na namna ambavyo nawatazama hivyo Ali Shabani Kamwe kama ambavyo nashuhudia.